Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bwana ameweza bwana hapa kuposti hizi ni video, hii ni video moja makini safi katika mwonekano fulani mzuri safi. Hapa yupo kwenye treni ya SGR, anaelekea zake Dodoma bwana. Amependeza kweli kweli kama ambavyo unamuona. Alafu akaja akasema mara yangu ya kwanza kwenye SGR nikielekea zangu Dodoma 8/8/2024 na timu yangu ya Codec. So baada ya kuwa amesema hivyo, yakaja akasema kama unamkubali Hamisa like hapa. Yakaja akasema Hamisa una kitambi au mimba ya Aziz Ki nini? Yakaja akasema kwamba kweli kuna shido. Yakaja akasema kwamba ya hiyo itakuwa ni mimba ya Kukas Mwailosi. Yakaja akasema kwamba subiri picha za birthday ya Dylan, kwamba nasubiri picha za birthday ya Dylan, usidhani nimesahau. Huyu akaja akasema yani hatujasahau bado, kwa sababu kwamba I think this is what we are all waiting for. Yakasema kwamba utasubiri sana, fanya mambo yako dada. Yakaja akasema usijali, utaona picha za vacation soon Dubai ama Amerika. Kwa sababu kwamba kivutio umeshatuhakikishia usalama wa hiyo SGR. Tutaanza kuipanda sasa. Yakaja akasema kwamba kwa kweli tuliwahi kufika sana. Yakaja akasema Mungu kaumba, wewe ni mzuri bwana. Kwa sababu kwamba Hamisa huyo mzungu usi muangalie oho. Yakaja akasema kwamba Hamisa hujawahi kuvaa batiki za viscose, uje uniungishe utapendeza sana. Yakaja akasema kwamba madam, kwa sababu kwamba hatuja kwamba hukutaka propushane na wale waliokuwa wamejazana, si ndivyo? Yakaja akasema okay madam boss, kwa sababu kwamba Hamisa mambo vipi mrembo wetu? Una damshi tu, unapendeza sana Hamisa, bravo. Yakaja akasema kwamba hilo gauni si tunalo dukani. Yakaja akasema pia kwamba ona yule mzungu kwenye TV alivyomkodolea macho Hamisa Mobetto. Anasema Hamisa wetu ni mzuri bwana. Yakaja akasema kwamba oh my god. Yakaja akasema kitu cha Aziz Ki. Kwa sababu kwamba woyo amazing sana. Yakaja akasema sawa Hamisa, Hamisa we ni mzuri, Hamisa ni mmoja tu. Kwa sababu kwamba beautiful Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba oh, tunakupenda sana Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa mimi nataka uwe wifi yangu kwa gharama yoyote ile. Huyu akaja akasema hivi kwa wale wazee wa kubeti okay matangazo. Huyu akaja akasema kitambi cha tambi za Azam Group. Huyu akaja akasema kwamba tembea vizuri na wewe bwana. Huyu akaja akasema kwamba Azizi umemwacha wapi? Huyu akaja akasema unapendeza kweli ukiwa simple. Akasema kwamba ngoja niende nikapande SGR nimuone Hamisa, kwa sababu kwamba mimba ya Aziz Ki tushaijua hiyo, kwa sababu kwamba Hamisa haujatutendea haki mashabiki wa Dylan. Jana nilisubiri picha siku nzima lakini wapi? Huyu akaja akasema girl, kwa sababu kwamba mwaka hauishi huu, naenda kupanda na mimi niende zangu Moro, then narudi kazini siku hiyo hiyo, kwa sababu kwamba sawa tu Aziz Ki sasa hivi hana masharti tena. Huyu akaja akasema hongera sana Hamisa, nimefurahi kuona umepanda treni. Yakaja akasema kwamba nani kasema Hamisa sio mrembo? Kwa sababu kwamba kinachouzi hiyo Royal Tour unaingilia kutoka Dodoma hadi Dar. Kwamba kinachoniuzi hiyo Royal Tour unaiangalia kutoka Dom hadi Dodoma, kwamba kutoka Dodoma hadi Dar. Okay. Yakaja akasema so what we can do now between me and you. Mwingine pia akaja akasema kiboko ya Zari Nduki, kwa sababu kwamba jana hujamsindikiza Aziz Ki uwanjani, kwa sababu kwamba sasa kunichamba kingi, Kwamba sasa kunichamba kiingilio buku, alafu msubiri nikitoka toilet ndio nitakuwa free kuchambwa, sawa eh? Pia mnaruhusiwa matusi ya aina yoyote yale, ili mradi yasiwe ya kufanana na viungo vya binadamu. Mtakuwa mnanitusi mimi na nyie wenyewe. Anasema kwamba uwanja ni wenu sasa, mnitukane. Akaja akasema pia kwamba Azizi anakuzagamua sana. Huyu akaja akasema kwamba anasema waha watatia aibu kwenye hizo ngazi. Huyu akaja akasema beautiful queen, kwa sababu kwamba huyu dada ndio material wife, sio mwanaume mwenye akili timamu ana kwamba sio anasema kwamba kila mwanaume mwenye akili timamu anatakaga na anaotaga kuwa na mwanamke kama huyo, mzuri kila pahali ukimtazama. Yakaja akasema kwamba mai wangu mimi nakupenda sana, kila nikikuangalia tu moyo wangu unanipiga paa. Sasa anasema kwamba kila akimwangalia tu Hamisa Mobetto moyo wake unapiga paa kwa sababu ya upendo ambao anampenda Hamisa. Yakaja akasema kwamba mai wangu nakupenda sana. Okay, kwa sababu kwamba hatujasahau jana ilikuwa ni birthday ya Dylan. Yakaja akasema kwamba tuachie Key afanye jukumu lake lililomleta bwana. Yakaja akasema pia kwamba shemeji wa Yanga, kwa sababu kwamba yani Tanzania hakuna wazungu mpaka posters, kwamba mpaka posters in Kiswahili yo, kwa sababu kwamba tatizo ngedere na bundi. Yakaja sasa kwamba alafu Shem nilimwambia kwamba alafu Shem nilimwambia usimlegeze, kwamba alafu Shem nilimwambia usimlegeze magoti kaka, mbona simuelewi? Kuwa makini bwana.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.